Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kurejesha akili zilizochukuliwa na mizimu ya uchawi na kuondoa matatizo sugu.
Amina. Amen.
Kurejesha akili zilizochukuliwa na mizimu ya uchawi na kuondoa matatizo sugu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye nuru halisi, atusaidie sana.
Amina.
Leo tunapambana na mizimu, mizimu ya uchawi ambayo imechukua akili za watu wengi sana na kuwasababishia matatizo yatokanayo na mizimu katika maisha yao.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Na mizimu hii ni mizimu ya tofauti kidogo, ni mizimu ya uchawi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Wachawi nao huwa wanakufa na wanageuzwa kuwa mizimu, na wanapogeuzwa kuwa mizimu wanaendeleza kazi zao za maafa.
Amina. Amen. Yes.
Na siku zote mchawi anaweza akafa, lakini kifungo alichokufunga hakifi.
Amen. Amina.
Tatizo alilolitengeneza kwenye maisha yako aliondoki.
Amen.
Pamoja na yeye kufa, tatizo linabaki pale pale.
Pale pale.
Ndio maana usifurahie tu wachawi kufa wenyewe.
Eh.
Kama umechukua hatua ya kukanyaga ngomeni kudili na maadui zako, cha kwanza Mungu anachofanya ni kufilisi uchawi wao kwanza na kutegua mitego yote na vifungo alivyowafunga wanafamilia.
Ehe. Wote. Amen.
Alafu mwisho wa siku anamalizana naye mwenyewe kwa kukata moto.
Amen.
Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
Amen.
Alipokuwa anapigana na mizimu ya uchawi ya Afrika, ilikuwa imesimamia ya Misri iliyokuwa inasimamiwa na Farao.
Yes.
Kwanza alianza na miungu yote, akapiga ishara kwa mapigo 10.
Amen. Amen.
Sema amina ya radi, kumaliza uchawi wote.
Amina. Wote.
Pigo la 9 lilikuwa ni amini, la 10 lilikuwa ni wazaliwa wa kwanza, kuua wazaliwa wa kwanza wote. Ilikuwa ni binadamu.
Amen. Yes.
Lakini la 11 ilikuwa ni kwenda kumaliza Farao na majeshi yake kwenye bahari ya Shamu.
Amen.
Manake Mungu anaanza kwanza na vifungo na kuharibu uchawi wao wote maadui zake.
Yes. Wote.
Alafu mwishoni anamalizana nao kwa kukata nini? Moto.
Amen.
Kwa nini anafanya hivyo?
Yes.
Wakitangulia kukatwa moto na wakati vifungo vyao vingaripo, manake vifungo vitabakia pale pale.
Pale pale.
Utabaki unasherekea kwamba adui yako amekata moto, lakini vifungo bado viko pale pale.
Bado.
Ndio maana kila ibada Mungu anatupa ufunuo namna ya kukutoa katika vifungo vya nguvu za shetani.
Sante Bwana.
Alafu mwisho wa siku iko saa iliyokusudiwa na Mungu, ambayo itaambatana na matukio ya kuwafyeka maadui zako wote na kumalizana nao moja kwa moja.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ameni kidogo ungetafuta sehemu ingine. Mambo ya Walawi sura ile ya 21 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Na Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 22.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 21 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni, uwaambie, mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake.
katika watu wake. Mstari wa pili, isipokuwa ni kwa ajili ya jamaa yake wa karibu, kwa ajili ya mama yake na kwa ajili ya baba yake na kwa ajili ya mwanawe na kwa ajili ya binti yake
Ehe. Ndiyo. Mama mzazi, baba mzazi, na kwa ajili ya mtoto wake, na kwa ajili ya binti mtoto wa kike,
na kwa ajili ya nduguye mwanamume na kwa ajili ya umbu lake aliye mwanamwali aliye na udugu wa kwake ambaye hajaolewa na mume, anaruhusa kujitia unajisi kwa ajili yake huyo.
ndugu wa mwanamume. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu na nuru halisi, atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 22.
Kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wake 22, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Ehe. Nifuate. Wacheni wafu wawazike wafu wao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, atusaidie sana.
Amina.
Isaya 26:19.
Kitabu cha Isaya sura ya 26 na mstari wa 16, 19, ninasoma kwa jina la Yesu.
19. Ndiyo.
Wafu wako wataishi,
Wafu wako wataishi
maiti zangu zitafufuka.
na maiti zangu zitafufuka.
Fufuka.
Mungu anajiita yeye si Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai.
Amen. Amen.
Na ndani ya maandiko kuna vifo vya aina tatu.
Yes.
Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho.
Amen.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amina.
Kufa kwa roho ni kupoteza uhai, macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni, hekima ya rohoni na kupoteza nguvu za rohoni.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kila mwanadamu ana utu wa aina mbili.
Yes.
Mtu wa kwanza atoka katika udongo na mtu wa pili atoka mbinguni.
Yes. Amina.
Mtu aliyetoka katika udongo ana kikomo chake cha kuishi, lakini aliyetoka mbinguni yeye hana kikomo.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Daudi anasema miaka ya mwanadamu ya kuishi ni 75, ikizidi sana 80.
Yes. A. A.
Baada ya hapo anaweza akafa.
Yes. Yes.
Manake anatuonesha kwamba mwili, mtu wa mwili ana mwisho, ana kifo.
Amina. Yes.
Ataurudia udongo mwisho wa siku.
Amen.
Ayubu anasema siku za mwanadamu za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu. Lile neno uchache manake zina kikomo.
Amina. Yes. Yes.
Huu mwili wa udongo umeandaliwa ili yule mtu aliyebebeshwa kusudi kutoka mbinguni aje auvae bila kujali anauvalia kwenye kabila gani, anauzalia kwenye eneo lipi au taifa lipi.
Ehe. Eh. Amen. Ehe. Amen.
Pale pale Mungu alipokusudia uzaliwe, ndio mahali amekusudia uchukue tabia za hizo eneo kwa ajili ya lile kusudi alilolikusudia kwa zile siku zako za kuishi.
Yes. Amen. Amina.
Liko jambo Mungu amelikusudia, na hilo kusudi anayekuja nalo ni yule wa mbinguni ambaye yeye hafi, ila akibanwa na dhambi kwenye huu mwili huwa anakufa.
Sante Bwana. Eh. Amen. Ndio. Amina.
Anakufa kwa kupoteza kusudi.
Amen.
Anasahau kabisa kusudi la Mungu alilotoka nalo mbinguni.
Yes.
Na hilo ndio kifo ambacho watu wengi wanacho.
Amen.
Mtu tu anajiona asema yeye ni mtu wa mwili. Kile kitu cha roho anaona kama ni pumzi tu ambayo ikifika saa ya kufa inapotea, mwili unakauka, unakuwa kama kisanamu basi.
Yes.
Hapana.
Hapana.
Kuna mtu ambaye hata ukilala usingizi, mtu huyu wa nje akichoka akalala usingizi, yule wa ndani huwa anainuka.
Ndio.
Na unaweza ukamwona yuko mahali anatembea.
Yes.
Unaweza kumwona anafanya kazi.
Amen.
Unaweza kumwona yuko safarini anasafiri.
Amina.
Lakini si huyu wa nyama. Huyu wa nyama kazidiwa na usingizi kalala. Yuko yule anayenyanyuka na kufanya kazi baada huyu wa mwili kuchoka.
Amen. Yes.
Huyo ndio mtu halisi.
Yes.
Kuna mtu halisi na kuna mtu kimvuli.
Amina.
Mtu halisi ni roho.
Yes.
Mtu kimvuli ni mavumbi.
Amen.
Ambalo hili ni vazi tu umevaa.
Ndio.
Na lenyewe halina thamani sana.
Amen.
Ni kama karanga. Karanga ukiangalia kwa nje ina cover.
Yes.
Lile cover la ndani la nje halina kazi.
Amen.
Ukitaka kupata faida ya karanga lazima uipasue.
Ni kweli.
Ukipasua linatoka, linavua lile gamba.
Yes.
Unatoa karanga unakula.
Amina.
Alafu lile la nje unalitupa.
Amen.
Sema amina nzuri na ubarikiwe sana.
Amen.
Na ndivyo ambavyo wanadamu walivyo.
Ndio.
Mtu halisi ni yule wa ndani ambaye ndiye Mungu aliyomkusudia. Na ukweli ni kwamba, sema amina ya radi.
Ndio. Amen.
Lipuka tena amina nyingine nzito.
Amina.
Ukweli ni kwamba mtu huyu wa nje yeye ana kikomo chake.
Yes. Yes.
Yule wa ndani ndiye anaishi milele.
Amen. Yes.
Ukitenda dhambi ukiwa katika mwili huu, maafa unayoyapata ni kiroho yako kufa, kujisahau, kupoteza ufahamu wa kusudi lililokufanya uletwe duniani.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes. Amen. Amina.
Hiki ni kifo watu wengi wanacho.
Amen.
Anajitambua kimwili, anahangaika na mambo ya kimwili, lakini mambo ya rohoni yako mbali na yeye kabisa.
Yes. Amen. Amina.
Sisi hatufanani na Mungu kwa mtu wa nje.
Amen.
Tunafanana na Mungu kwa mtu wa ndani.
Amina. Yes.
Ambaye Mungu ni roho. Nao wanaotaka kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Sio katika mwili.
Hapana.
Katika roho.
Hey. Yes.
Sisi tunafanana na Mungu kiuhalisia katika roho. Katika mwili tunafanana na baba zetu na babu zetu.
Amen.
Kwa sababu ukiangalia hapa kila mtu ana sura yake.
Ni kweli.
Ni yupi anafanana na Mungu?
Hapo, hapo, hapo. Yes. Yes.
Tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Amen.
Mungu alipokuwa anazungumza alikuwa anazungumzia sura ipi? Sura ya nyama na damu ya udongo?
Hapana.
Mungu yeye sio mtu wa udongo.
Amina.
Mungu ni roho. Ndio Yesu anasema Mungu ni roho.
Ndio.
Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaichukua sura yake yeye aliye roho.
Amen.
Ndio tunafanana naye katika roho.
Hallelujah.
Karibu ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali, vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, Kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, mwonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika Ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe. Ni hapa hapa Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Simu akaniambia mama yako inabidi apelekwe hospitali.
Ndio.
Nikamtumia hela mjomba, lakini kaka yangu akakataa, akasema yeye ni bosi anampeleka mama hospitali, hataki kuona hata pesa yangu. Lakini mjomba akasema basi ngoja nimpeleke dada yangu. Baadaye mjomba alipompeleka hospitali, mamangu hali ilikuwa mbaya kweli, akaanza kupumulia mashine.
Sawa.
Mungu akanisaidia nikaja hapa kwenye maombi, nikamwomba ruhusa mume wangu, naomba nikamwangalie.
Ukafika sasa kwenye maombi.
Nikafika kwenye maombi, nikaombewa, nikaambiwa kuna vifaa vya kiroho inabidi ondoke navyo kwenda Kagera.
Ndio.
Nilivyofika nikakuta hali ya mamangu ni mbaya sana.
Kwamba ukawa sasa umechukua vifaa vya kiroho na ukaenda navyo Kagera.
Nikaenda navyo Kagera.
Sawa.
Nikaanza kutumia vile vifaa. Ghafla mama yangu akaanza kuongea, akaomba amke.
Na alikaa muda gani bila kuongea?
Alikaa siku mbili haongei.
Yuko ICU.
Yuko ICU.
Lakini baada ya kumpaka mafuta na vifaa vya kiroho kutoka madhabahuni akaanza kuongea.
Akaanza kuongea, akaanza kuomba uji. Ndio akasema Mungu ni mkubwa maneno.
Kwa hiyo kuanzia hapo ni nini Yesu amemfanyia?
Yaani kuanzia hapo mama yangu akawa mzima na sasa hivi ni mzima na anaendelea vizuri.
Kapona kabisa.
Kapona kabisa.
Nyanyuka kwenye kiti chako, piga makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kumshuhudia dada jirani yangu Claudia. Ameteseka kwa muda wa mwaka mmoja.
Alikuwa anateseka na nini?
Alivimba mwili mzima na tumbo lilijaa.
Mwili mzima na tumbo lilijaa kabisa.
Ndio, alikuwa hafanyi chochote, yeye ni wa kulala tu.
Na alishakwenda hospitali akamwambia nini shida?
Ataelezea mwenyewe maana mimi nilimpelekea.
Ndio huyu hapa sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Claudia Charles.
Ni mwili ulivimba pamoja na tumbo.
Nilijaa ndio, kuanzia uso, tumbo, miguu. Nilikuwa siwezi kupata haja kubwa wala nilikuwa siwezi kula chochote.
Na hayo matatizo yamekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka mmoja.
Ulishakwenda hospitali?
Ndio,
ukaambiwa ni nini shida?
Niliambiwa kwamba moyo umetanuka na figo inasumbua.
Kwamba ukaambiwa moyo umetanuka alafu na figo nazo zina shida.
Ndio, nikaa naenda kila baada ya siku 10 na nyonywa maji. Niliambiwa na maji yamejaa mwili.
Kwamba tumbo pia limejaa maji.
Ndio. Lakini mwaka huu mwezi wa 5 ndo jirani yangu akawa ameniletea vifaa vya kiroho kutoka mahali hapa. Akawa ananipaka mafuta mwili mzima, ananipa maji na kunywa.
Wakati umeambiwa figo zimefeli na tumbo pia limejaa maji.
Ndio.
Na mwili mzima umevimba.
Ndio. Na ndugu zangu wote yani walinitenga kabisa, nikabaki mwenyewe, hamna kunihangaikia kunipeleka hospitali.
Sawa.
Nilibaki mimi na mwanangu tu ndo alikuwa ananisaidia. Yani,
baada sasa kuletewa vifaa vya kiroho na kutumia,
nikawa nimepona, yani kama hivyo unavyoniona.
Ndio tunavyokuona hivyo ulivyo. Figo zimepona, Tumbo nao limepona.
Nimenywea kabisa.
Sielewi unangoja nini kwenye kiti. Hebu nyanyuka juu kwenye kiti chako, mrudishie Yesu utukufu kwa makofi yale mazito na vigelegele vikubwa.
Shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na uti wa mgongo ndani ya miaka 4.
Ndio.
Baada ya kutumia mafuta ya uponyaji nimepona, nikaanza kuumwa na moyo. Nilipolala siku hiyo usiku nilikuwa naumwa sana moyo.
Ndio.
Nilipolala nikamwona Baba Kuhani, akaja akanipa mikono, akanishika, akaniambia una tatizo kwenye moyo. Nikaambia ndio. Akaniita mbele, akaniwekea mafuta.
Hapo ni kwenye ndoto.
Akaniwekea mafuta, akaniuliza una changamoto ipi? Nikaambia nina changamoto ya mtaji. Akacheka akasema hakuna shida. Nilipokuja kustuka, tangia siku hiyo moyo umeacha kuuma mpaka hivi sasa.
Uti wa mgongo ukapona na moyo ukapona.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, piga makofi mazito, ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Shuhuda ya pili, namshuhudia mwanangu. Tangia nimemzaa alikuwa na ugonjwa wa pumu.
Na hiyo pumu amekaa nao kwa muda gani?
Ndani ya miaka 4.
Sawa.
Baada ya kutumia mafuta ya maagano, pumu amepona.
Kapona kabisa.
Ndio.
Makofi tena mengine mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Naitwa Arafa Patrick.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza, namshukuru Mungu ameniponya na maradhi ya kansa ya mlango wa kizazi.
Ulikuwa na kansa ya shingo ya kizazi?
Ndio.
Na hiyo kansa imekusumbua kwa muda gani?
Ni muda wa miezi 7 sasa, tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Kwamba ulipimwa ukagundua kwamba una kansa ya shingo ya kizazi.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya kuhani umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Kansa hakuna tena.
Hapana.
Wewe unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu nyanyuka, piga yale makofi mazito, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, wakati naanza kuja mahali hapa ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6. Nilikuja hapa nikiwa natokea nyumbani kwa dada yangu.
Ndio.
Alinikatalia akaniambia unaenda kwa kuhani Musa unaishia kutoa sadaka tu, hakuna kingine.
Kwamba hakuna chochote utakachopata.
Hakuna chochote utakachopata zaidi ya kumaliza hela zako. Lakini sikukata tamaa, akaniambia hakuna kwenda tena, uwe unalala huko huko. Nikasema sawa, haina shida.
Baada sasa ya kuendelea na maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kuendelea hapo, dada yangu nikamwambia kuanzia leo sibleed tena, maana nimekuwa nikibleed kuanzia mwaka jana mpaka sasa.
Ulikuwa unatokwa na damu ya kina mama mfululizo.
Ndio. Nilivyokata nikamwambia dada niko salama. Kwani Musa amenifanya nimekuwa salama.
Kwa hiyo baada ya maombi ile damu imekata.
Na mkavu kabisa.
Umepona.
Ndio. Nikamwambia dada niko salama, kwani Musa unayesema nikitoa sadaka hela zangu zitapotea. Niko salama sasa. Akaniambia mdogo wangu, kuanzia kesho nitakuwa nakupa sadaka upeleke kanisani nauli.
Hey! Wewe Yesu akishafanya jambo, hata kama alikuwa anakupinga utakao upande wako, ruka juu, sema amina tena kubwa.
Na amenipa sadaka yake na ameandika maombi yake haya, amesema anamwamini
Na yeye sasa amekubali, amemkubali kuhani Musa.
Nimpe mkononi na yeye amwombe.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Magdalena Pongwa Nasai.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Yesu wa Ngomeni kwa kunipandisha daraja, maana nilikuwa kiwango cha chini, lakini baba ipo siku alisema.
Ulikuwa kiwango cha chini kiuchumi, kimafanikio, kikazi au ni nini?
Kiuchumi.
Kiuchumi ilikuwa viwango vya chini sana.
Kuna siku baba akatangaza ya kwamba na waona watu ambao watakuja kulipwa dollars, sio pesa ya Kitanzania.
Ndio.
Na mimi nimekuwa miongoni mwao nikilipwa dollars kwa sasa.
Unalipwa kwa dola sasa.
Amina.
Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili.
Na shuhuda ya pili ni juu ya mtoto wangu wa pekee. Nilichukua kadi ya ujenzi.
Sawa.
Nikasema naomba Bwana Yesu umuongoze mtoto wangu apate angalau mtu wa kumshika mkono kumsomesha. Nashukuru Mungu na yeye amepata scholarship ya kwenda Marekani, tuko kwenye process za kusafiri.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa.
Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.